Haleluya, haleluya. Hey, watu walikuwa wananipa muda, wananiambia wewe ukimaliza shule utamwacha Yesu, lakini nilimaliza shule, niliendelea na Yesu. Kaniambia ukianza kazi utamwacha Yesu. Kweli watu wengi wanaanza kazi wanamwacha Yesu, lakini mimi niliendelea. Nimefanya kazi miaka 42 sijamwacha Yesu. Waliniambia nikiolewa nitamwacha Yesu, lakini leo ninaenda miaka 40 sasa, nimeolewa, niko na Yesu, nimemshikilia Yesu, sijamwacha. Kama hauko peke yako, hayo unayopitia Mungu anayaona, anakutaka usimame, ujue kwamba unaye Mungu mkubwa aliyeziumba mbingu na nchi. Hajawahi kushindwa, hajawahi kuchoka. Wanadamu wanachoka, baba na mama wanachoka, ndugu wanachoka, lakini Mungu wetu hachoki wala hatakatishwa tamaa na chochote. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Amesema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Jitahidi kuwa mwanafunzi, tulia, sikiliza mafundisho unayopewa na neno la Mungu. Na yeye ndiye mshauri mwema, anakushauri njia na jicho lake likitutazama. Hajatoa macho yake kwetu, kila wakati anamwangalia mwenye haki, akupe mema, akusaidie. Ni mambo gani unayoyapitia? Usione uko peke yako, unaye Mungu mkubwa. Macho yake anakuangalia, anasema hasinzii wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wako. Bwana ni mlinzi wako, atakulinda kila wakati, wewe na Bwana. Kwa hiyo tumeona kwamba mwandishi wa Biblia ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu mwenyewe ndio mwandishi wa Biblia hii. Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe ndio mwandishi wa hii Biblia. Roho Mtakatifu yupo tunapomwachia, yani tunapokuwa karibu naye, ananena, anaongea juu ya maisha yetu, maana anajua yote na anaweza yote. Kwa hiyo anasema, Roho Mtakatifu anasema. Tunaona hapa alisema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya, na leo anasema kupitia watumishi wake wanaposimama mahali hapa wanatuambia neno. Roho Mtakatifu anawatumia kusema nasi neno lake, neno la uzima, neno la uponyaji. Unapolisikia neno la Mungu na kuliamini, linakuweka huru, linakufungua kutoka katika vile vifungo na minyororo uliyofungwa, linakutoa katika giza na kukuweka katika uhuru. Tunaona faida nyingine, litakusafisha, linasafisha njia zetu. Neno la Mungu linasafisha, linaosha, linatuosha na takataka zote na uchafu wa kila aina na kutokuamini. Hilo neno linatuosha. Ndio maana tunasema Bwana, nifungue masikio yangu nipate kusikia. Imani bila kusikia haipo. Lazima usikie ndio ujue kwamba unatakiwa ufanye nini. Bila kusikia huwezi ukafanya sawasawa na neno la Mungu. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kinatakiwa, na hiyo ni faida ya kulisoma neno la Mungu. Mtu anang'ang'ana, Bwana anatengeneza njia hata pasipokuwa na njia. Katikati ya maji yenye nguvu, Bwana atatokezea. Haijalishi hili jambo lipo namna gani, limedumu kwa muda gani, lakini lina mwisho. Hakuna lisilokuwa na mwanzo, lililo na mwanzo lisipokuwa na mwisho. Yote yenye mwanzo yana mwisho. Hiyo tabu yako nayo ina mwisho. Mwamini Bwana, uko mlango wa kutokea. Bwana anaweza, anasema anatengeneza njia katikati ya maji yenye nguvu, maji ya nguvu, lakini Bwana anatengeneza njia katikati ya maji yenye nguvu. Pale ambapo unaona hapawezekani, Bwana yupo kutenda Wake, maana Mungu wetu ni mtenda muujiza. Hata leo anatenda. Ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu na uweza wa Mungu atakaokufanyia. Haleluya, haleluya. Hayo mateso hutayaona tena. Bwana atakupigania na wewe utamtukuza yeye. Ninamtukuza Mungu maana nimemuona Mungu katika maisha yangu, akinitetea, akinipigania, si kwa nguvu, si kwa uweza, lakini ni Bwana peke yake. Yeye ndiye mtetezi wetu, yeye ndiye anayetuwezesha, ndiye anayetujalia kuwa salama. Ninasimama hivi ni kwa neema ya Bwana peke yake, si kwa uwezo, lakini ni Bwana peke yake. Mimi ambaye daktari alishasema kwamba sitasoma maisha yangu yote, lakini mpaka leo miaka 63 mimi nasoma Biblia. Ni muujiza. Nilitolewa shuleni, naambiwa hutasoma wewe, ukae tu, utakuwa hapa tu hospitalini, utakaa tu hapa. Lakini Mungu alinitoa mahali pale, nikasikia neno la Mungu linahubiriwa, nikaliamini, nikatoka mahali pale. Mimi ni mzima kwa kupigwa kwake Yesu. Mimi ni mzima. Nimefanya kazi miaka 42 benki, makompyuta, yani ni kila leo ni maneno, mahesabu, lakini Bwana alinitetea, alinipigania. Bwana yupo kukupigania hata leo, haijalishi unapita katika jambo gani. Mungu yupo kukutetea, Mungu yuko kukupigania. Mungu ni wa miujiza, atatenda. Haleluya, haleluya. Hey, watu walikuwa wananipa muda, wananiambia wewe ukimaliza shule utamwacha Yesu, lakini nilimaliza shule, niliendelea na Yesu. Kaniambia ukianza kazi utamwacha Yesu. Kweli watu wengi wanaanza kazi wanamwacha Yesu, lakini mimi niliendelea. Nimefanya kazi miaka 42 sijamwacha Yesu. Waliniambia nikiolewa nitamwacha Yesu, lakini leo ninaenda miaka 40 sasa, nimeolewa, niko na Yesu, nimemshikilia Yesu, sijamwacha. Kila wakati yeye ndiye tumaini langu, yeye ndiye kimbilio langu, yeye ndiye wokovu wangu. Namwangalia yeye peke yake, ndiye mtetezi wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama. Bwana anahitaji usimame, na Bwana ndiye mtetezi wako. Amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu, anayemfanya kuwa kinga yake. Kila wakati macho yako yanaangalia tu mtu, yanaangalia tu mtu. Mwangalie Bwana. Inua macho yako asubuhi ya leo, mwangalie Bwana peke yako, ndiye msaada wako. Yeye atakutetea, yeye atakupigania. Haijalishi unapita katika mambo mangapi, atakutetea, atakupigania. Simama tu, simameni mkauone utukufu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo. Hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana yupo kututetea na kutupigania na kututoa katika tabu na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunaona kwamba neno la Mungu linabadilisha. Mtu alikuwa mwenye dhambi, anatoka katika dhambi, anatoka katika utumwa wa dhambi, linambadilisha, anakuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, sasa ni mapya kwa Yesu. Haleluya! Neno la Mungu linabadilisha. Mtu alikuwa ni mtu wa kudharauliwa, sasa unakuwa ni mtu wa watumaini, mtu wa kutegemewa. Watu wanakutegemea kwa sababu umemshika Yesu, umeshika neno la Mungu. Hili linakubadilisha, linakutoa katika kuonewa. Sasa unakuwa ni mtu shujaa, unaweza ukasimama na kujisimamia mwenyewe ukiwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Sio rahisi, pata vipingamizi vingi. We binti, utasemaje binti umeokoka? Utasemaje umefanya nini mpaka useme umeokoka? Namwambia Yesu ni Mwokozi.
Neno la Mungu linasema Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Yesu ni Mwokozi. Anaokoa kila mtoto mdogo. Tunamwona mtoto Samuel aliitwa akiwa mtoto mdogo, lakini aliitwa. Kwa hiyo Mungu wetu hana upendeleo. Imani tu. Mwamini Mungu, mwamini Mungu. Asubuhi ya leo ondoa mashaka yaliyo moyoni mwako. Nilikuwa namuona shetani, yani anatisha, amesimama hivi ni kama na mamisuli fulani hivi, mikono yake imejaa, anatisha. Akimwangalia mtu, mtu anapomwangalia anakata tamaa, anavunjika moyo, kumbe hana kitu, alishashindwa. Yeye hana kitu, yeye ni adui aliyeshindwa. Tunamkanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Tunayo mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na vitu vyote, tunamkanyaga. Hayo mateso uliyo nayo yakanyage, unayo mamlaka kwa jina la Yesu. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Litie jina la Bwana, liko hai, halijabadilika, halijachuja, halijachakachuliwa, lakini liko hai, liko hai, linafanya, lina pumzi ya Mungu, lina uzima, lina uponyaji, linajitegemea. Mtegemee Bwana Yesu, mwinue Bwana Yesu, tukuze Mungu katika ujana wako, mfurahie Mungu aliyekupa ujana. Kumbuke Mungu wako siku za ujana wako, mwinue, jiwekee rekodi katika ujana wako wa kumpenda Mungu na kumpendeza Mungu na kuyafanya yanayoelekea mbele zake. Nyenyekea, shuka na usikilize kile Bwana anachokiongea kwa ajili yako. Amen. Amen. Amka sasa, usimame, jitie nguvu, jivike silaha zako vizuri, pigana, pigana. Haleluya, haleluya, haleluya. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Neno la Mungu ni silaha tosha tunapolisoma na kulishikilia. Huo ndio uponyaji wetu, huo ndio uzima wetu, huo ndio mafanikio yetu. Mafanikio yanatoka kulisoma na kuling'ang'ania jina la Bwana, kuling'ang'ania neno la Bwana, ling'ang'anie.